Mawaziri hao wenye dhamana ya michezo wamekutana katika ukumbi wa Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika kikao kilichohudhuriwa pia na viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF na ZFA na kurugenzi za michezo.
Lengo ni kubadilishana mawazo jinsi ya kuwapokea wenzetu hawa, kuwasiliana nao na yepi kama taifa tuyazingatie. Lengo kwa kweli ni sisi kuwa kwenye vitabu vizuri vya vigogo hawa wa soka wa dunia. Ndio hivyo. Tusipojipanga mara nyingi kila mtu akasema la kwake.
Upande wake, waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii, Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema ujio huo ni fursa kwa Watanzania kuonyesha ukarimu wetu kwa kuzingatia uzito ugeni huo unamhusisha rais wa FIFA duniani na rais wa shirikisho la soka Afrika, na ni njia ya kutangaza vivutio vyetu vya utalii nchini.
Tutaupata. Ugeni unaokuja hapa umekuwa ni heshima kubwa sana sana kwetu Tanzania. Na ugeni huu ni mara ya kwanza. Ugeni huu huwa unakwenda nchi mbalimbali, lakini tegemeo letu ilikuwa ni kuilinda nchi yetu kwa ile namna ya ukarimu na upendo tuliokuwa nao katika kuwakaribisha wageni wetu. Kwa hiyo tulibidi tukae tujadili namna gani ugeni huu tutaupokea, ugeni huu tutaupa heshima, na ugeni huu utajisikia kwamba umekuja miongoni mwa nchi za Afrika, nchi yenye sifa za aina yake. Kwa kweli ugeni unaokuja utamjumuisha rais wa chama cha mpira cha dunia FIFA, Bwana Florentine, vile vile utamjumuisha na pamoja na katibu wake, lakini utamjumuisha pia rais wa chama cha mpira cha Afrika CAF, pamoja na katibu wake Bwana Mamadi Mamadi. Lakini hawa wanakuja kwa mkutano wao. Sehemu waliochagua kuja kufanyia mkutano ni Tanzania. Mikutano kama hii wanachagua sehemu tofauti za kufanya mkutano. Kwa hivyo kwa vile ni mkutano wao, ajenda ni zao, na wanayojia wao ni masuala yao yanayosababisha kufanya mikutano hii ya FIFA.
Kutokana na rais huyo wa FIFA kufanya kikao chake Tanzania, inaweza kuwa ni sababu ya fursa kwa Tanzania katika nyanja ya michezo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, habari na michezo namba 2, mchezaji wako uwanjani Saud Abdallah, ZBC.